Na tumeona mfano wa wakati Musa alikuwa pale jangwani, wakati walitoka pale Misri, walienda mpaka wakafika kwa ile bahari ile tunasema the Red Sea kwa Kiingereza. Wakati walifika pale kuangalia nyuma, wakaona wanajeshi wa Firauni wanawakimbiza na mbele yao kulikuwa na bahari, wakashindwa sasa wafanye nini. Na tuliona Mungu akiambia Musa, akamwambia sasa nyosha fimbo yako juu ya bahari,
Enda ukae pale Sami. Enda ukae pale.
na Mungu akatengeneza njia katika ile bahari na Waisraeli wakapitia pale. Na kuna maneno Mungu aliambia Musa akamwambia, hao wanajeshi ama hao wa maadui ambao unaona wanakukimbiza au ambao wanamfuata na umepata hofu sababu yao, hamtawahi kuwaona tena. Na hilo jambo tuliona lilitimia, sababu wakati Waisraeli walipita katika lile bahari la Shamu, nao wale wanajeshi wa Firauni wakafikiri wapitie ile njia na wakaingia katika lile bahari. Lakini wakati Waisraeli walipita ng'ambo ile ingine, wanajeshi wa Firauni walikuwa katikati la bahari, na tukaona Mungu akaweza kuangamiza hao wanajeshi wote wa Firauni kwa maji, lakini Waisraeli waliweza kupita ng'ambo ile ingine. Na ndio tunaona dadake Musa wakati walifika pade ile ingine ama ng'ambo ile ingine, alienda na akasifu Mwenyezi Mungu sababu mambo yale makubwa ambao aliwatendea, sababu aliweza kuwapigania ama kuwatenganisha na maadui zao. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona mahali hakuna njia, Mungu huwa anatengeneza njia, mradi tu wewe uweze kumwamini na weka tumaini lako ndani ya Mwenyezi Mungu. Pia tuliona Lasade, tuliona Abraham aliahidiwa na Mwenyezi Mungu kizazi kingi, na Mungu akamwambia kutoka kwa kizazi chako nitatengeneza mataifa na kutatoka wafalme. Na tuliona hayo Mungu alikuja kutimiza. Kwa hivyo nataka tujifunze ya kwamba ni jambo nzuri sana kutegemea Mwenyezi Mungu. Ni jambo nzuri sana kuweka tumaini letu ndani ya Mwenyezi Mungu. Hata wakati hakuna njia ama wakati unaona hakuna tumaini, ni vyema uweke tumaini lako ndani ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu huyo ndiye tumaini letu. Mahali hakuna njia, Mungu huwa anatengeneza njia. Mahali hakuna tumaini, Mungu huwa analeta suluhisho. Hebu angalia mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu miaka 12. Huyo mwanamke ukiangalia Biblia inasema alikuwa ametembelea madaktari wengi sana na akatumia mali yake karibu yote. Lakini wakati alienda kwa Yesu Kristo akaweza kuponywa na maisha yake yakawa ile ya kawaida, akaweza kuponywa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule naye mwanaume mwingine ambaye alikuwa katika lile ziwa miaka 38. Na naona wakati aliulizwa na Yesu, ungetaka kupona? Sasa akamwambia, mimi sina mtu wa kuniweka katika lile ziwa wakati malaika anakuja na anatibua yale maji. Lakini wakati Yesu alikuja, yule mzee aliweza kupona. Nataka kukwambia wakati wa Mwenyezi Mungu ukifika, lile jambo ambalo linakusumbua Mungu ataliondoa na utaishi maisha ya furaha. Haleluya. Nataka tuone mfano mwingine wa mtumishi mwingine wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Daudi. Tunajua Daudi aliteuliwa na Mwenyezi Mungu baada ya Sauli kumwasi Mwenyezi Mungu. Na Samueli akaambiwa, chukua mafuta uende katika nyumba ya Yese, na miongoni wa watoto wake Mungu alikuwa amechagua Daudi kwa niaba ya Sauli. Daudi alichaguliwa wakati Sauli alikuwa mfalme. Ndiye huyo sasa amemwagiliwa mafuta, akaenda mpaka akafanyia Sauli kazi. Wakati tunaona roho mbaya aliingia ndani ya Sauli, na Daudi ndiye yule alikuwa anapiga ile kinanda ama kile kifaa cha muziki ili fahamu ama aweze kuwa na hali nzuri, Sauli aweze kuwa na hali nzuri wakati roho mbaya alikuwa anamuingia. Nataka kusema Baada ama kutoka wakati ule Daudi alimwagiliwa mafuta, ilichukua muda mrefu sana ili awe mfalme. Ni kweli amemwagiliwa mafuta, lakini ilichukua wakati mrefu ili awe mfalme. Ni kama vile tuliona Abraham. Abraham alichaguliwa ama aliahidiwa na Mwenyezi Mungu ya kwamba atapatiwa mtoto, na alikuwa miaka 99. He was 99 years old. Na wakati naona anaahidiwa, amezeeka sana, mpaka Biblia inasema hakuwa na tumaini lolote la kuweka ndani ya Mwenyezi Mungu, sababu umri wake ulikuwa umeenda sana, hata bibi yake alikuwa mzee. Kwa hivyo unaona ameahidiwa mtoto, lakini bado miaka inaenda kabla hajapata mtoto. Akaambiwa kizazi chako kitakuwa kingi sana. Aliambiwa hebu angalia mbinguni uone nyota, kama utaweza kuzihesabu ujue kizazi chako kitakuwa kingi namna hiyo. Lakini ukiangalia wakati hakuwa na mtoto, lakini aliendelea kuweka tumaini lake ndani ya Mwenyezi Mungu. Ni kama vile vile tunaona Daudi naye baada ya kumwagiliwa mafuta inachukua muda mrefu kabla hilo jambo kutimia. Sasa huyu Daudi naye amemwagiliwa mafuta. Tunaona hata mahali pengine alikuwa anakibizwa pale jangwani na Sauli ili aweze kuuliwa. Nataka tusome in First Samuel, wale ambao wako na Biblia, in the book of First Samuel 26, in the book of First Samuel 26 from verse 6, some pale tuone maneno Daudi anasema. Na huu ni wakati ule tunaona alikuwa anakibizwa na Sauli. Amemwagiliwa mafuta lakini bado hajakuwa mfalme. Na Sauli wakati alikuwa anakimbiza Daudi, amekuja sasa, sababu wakati huu ni kama Sauli amekuwa adui wa Daudi, amekuja karibu na Daudi. Lakini nataka tuone vile Daudi alifanya. In the book of First Samuel chapter 26 verse 6, Biblia inasema,
Gwete Bibilia. Te Bibilia.
First Samuel 26 verse 6, Samueli wa kwanza 26 mstari wa 6, Biblia inasema Daudi akamwambia Ahimeleki ambaye alikuwa Mhiti na Abishai ndugu yake Yoabu, mama yao aliitwa Seruya, nani atakwenda pamoja nami kwenye kambi la Shauli?
YouTube. Ekwi YouTube. Ya msingi.
Abishai akamwambia, mimi nitakwenda pamoja nawe. Hivyo usiku Daudi na Abishai wakaingia kwenye kambi ya Shauli, wakamkuta Shauli amelala katikati ya kambi hiyo, na mkuki wake umechomekwa ardhini karibu na kichwa chake. Abneri pamoja na askari walikuwa wamelala kumzunguka Shauli. Abishai akamwambia Daudi, leo Mungu amemtia adui wako mikononi mwako. Basi niache nimbane udongoni kwa pigo moja tu la mkuki, sitampiga mara mbili. Verse 9. Lakini Daudi akamwambia Abishai, usimwangamize, maana hakika Mwenyezi Mungu atamwadhibu mtu yeyote atakayeunyosha mkono wake dhidi ya mteule wake aliyepakwa mafuta. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu aliye hai kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe atakayemuua Sauli, ama siku yake ya kufa ikifika, au atakwenda vitani na kufia huko. Sijui kama umeelewa vile Daudi anasema hapa. Huyu ni wakati Sauli anakimbiza Daudi aweze kuuliwa ama aweze kumuua, baada ya kujua Mungu ako pamoja na Daudi na kufahamu ya kwamba Daudi ameteuliwa awe mfalme kwa niaba ya Sauli. Sasa Sauli ndiye huyo ametoka pale kwa ikulu yake, ameenda kukimbiza Daudi kule kwa kichaka, anamtafuta muue. Sasa Sauli akakuja karibu na Daudi, na hapa tunasoma tunaona alikuwa kwa hema wakiwa wamelala, kulikuwa usiku. Daudi akauliza wanajeshi wake, ni nani ataenda nami kwa lile kambi la Shauli?
Na tunaona Abishai akijitolea akasema, mimi nitaenda pamoja nawe. Wakati Daudi na Abishai waliandamana mpaka lile kambi la Sauli, wakaona Sauli ambaye ni mfalme na Abneri ambaye alikuwa kiongozi wa vita la Sauli ama wa wanajeshi wa Sauli wakiwa wamelala. Abishai akapeana wazo akasema, naomba uniruhusu nichomelee ama nidunge huyu Sauli kwa, anasema pale 20 na mstari wa 8 inasema, Abishai akamwambia Daudi, leo Mungu amemtia adui wako mikononi mwako, basi niache nibane udongoni kwa pigo moja tu la mkuki, sitampiga mara mbili. Sasa huyo ni Abishai anasema, niruhusu nimuangamize kwa pigo moja tu huyu adui yako mfalme wa Israeli ambaye ni Sauli. Lakini sasa unaona lile jibu Daudi anasema pale mstari wa 9 anasema, lakini Daudi akamwambia Abishai, usimwangamize, maana hakika Mwenyezi Mungu atamwadhibu mtu yeyote atakayeunyosha mkono wake dhidi ya mteule wake aliyepakwa mafuta. Naona sasa Daudi akakanya Abishai. Kumbuka vizuri sana, Sauli ako kule kwa kichaka anatafuta Daudi. Lakini sasa badala ya apate Daudi, Daudi ndiye amepata Sauli. Sasa Daudi alikuwa na nafasi nzuri sana ya kuua huyu Sauli sababu anamtafuta amuue. Ni kama kwa mfano wewe adui yako wakati anakutafuta akuangamize, sasa huyo adui yako akuje mikononi mwako. Sasa wewe ndio uko na nafasi ya kuangamiza huyo adui yako. Lakini sasa tunaona Daudi anasema usimwangamize ambaye amemwagiliwa mafuta na Mwenyezi Mungu. Alafu anasema pale mstari wa 10 anasema, naapa kwa Mwenyezi Mungu aliye hai kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe atakayemuua Sauli, ama siku yake ya kufa itafika, au atakwenda vitani na kufia huko. Unaona Daudi amejizuia kumwaga damu. Amesema hata kama Sauli ananitafuta niue, mimi sitamuua. Nataka uone Daudi amemwagiliwa mafuta ya mfalme. Lakini hawezi kuwa mfalme sababu Sauli ndiye mfalme wakati huo. Sinaona Daudi alikuwa na nafasi nzuri sana ya kuangamiza Sauli. Daudi alikuwa na nafasi ya kuangamiza Sauli ili awe mfalme kama vile alikuwa amemwagiliwa mafuta. Sababu tunaona Daudi alimwagiliwa mafuta kitambo sana wakati alikuwa anachunga kondoo wa baba yake. Lakini alimwagiliwa kuwa mchanga sana. Sasa wakati umepita, umekuwa mrefu sana kabla, ama amegoja kwa muda mrefu kabla hajakuwa mfalme. Na wakati huo anagoja, Sauli ndiye anamkimbiza akitaka amuue. Sasa huyu Daudi, adui yake Sauli amekuja mikononi mwa Daudi. Daudi anasema mimi sitamuangamiza ambaye amemwagiliwa mafuta na Mwenyezi Mungu. Anasema, ana mifano tatu pale, anasema Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ndiye atamuua, ama siku yake ya kufa itafika akufe, ama atakwenda vitani afie huko. Nataka uone vile Daudi alikuwa ameweka tumaini lake ndani ya Mwenyezi Mungu. Alikuwa amejua ya kwamba vile Mungu alikusudia, vile Mungu aliamua kutoka mwanzo ya kwamba Daudi atakuwa mfalme, hakika hilo jambo litafikia. Ni kama vile tuseme wewe kuna jambo unaomba Mwenyezi Mungu unashindwa. Tuseme umeomba Mungu kwa muda mrefu sana na unashindwa, sasa hili jambo litatimia lini? Kwa mfano niseme pengine uko na ugonjwa fulani ambao unakusumbua na unashindwa, hali yangu ya afya, ile hali nzuri ya afya itanirudia lini? Ama kuna jambo lingine ambao unaomba Mwenyezi Mungu, umekuwa ukiomba Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu sana na unashindwa, hili jambo Mungu atanitimizia lini? Ni vema tujifunze na hiyo mifano mitatu. Ule wa kwanza nilikwambia Waisraeli wakati walikuwa pale katika bahari la Shamu, na nyuma yao walikuwa nakibizwa na wale wanajeshi wa Firauni. Waligojea Mwenyezi Mungu, naye Mungu akatengeneza njia. Abraham naye baada ya kuahidiwa mtoto na Mwenyezi Mungu na kuambia kizazi chake kitakuwa kingi sana kama nyota wa mbinguni, Hilo jambo lilikuja kutimia hata kama lilichukua muda. Huyu naye ni Daudi ambaye ameahidiwa na Mwenyezi Mungu kuwa atakuwa mfalme, lakini imechukua muda mrefu. Sasa Sauli ambaye anakimbiza Daudi amekuja mikononi mwa Daudi, na Abishai anatoa wazo akisema, niruhusu nimwangamize huyu adui yako. Lakini Daudi anakataa, anasema kweli Mungu hatasema yule ambaye ataangamiza Sauli hajafanya dhambi. Hiyo mifano mitatu inatufunza hali ya kugojea Mwenyezi Mungu. Ni kweli Mungu anaweza chukua wakati mrefu kabla kukuja. Ile jambo ambalo namuomba anaweza chukua muda mrefu zaidi ya ule muda ulikuwa unatarajia Mungu atimize lile ombi lako. Seme kama mwaka huu umeomba Mungu, Mungu naomba unisaidie nipate plot na niweze kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Ama hakuna watu wanaomba maombi kama hayo? Si kila mtu anatamani awe na kwake. Ununue shamba mahali na ujenge, uwe unaishi kwako, uache kuwa mpangaji. Wengi wanaomba hilo ombi. Ni vyema ujue ya kwamba yale maombi yote ambayo huwa tunaomba Mwenyezi Mungu huwa anasikia. Na wakati wake ukifika, Mwenyezi Mungu atakuja na atatimiza hayo maombi yote. Bwana Yesu asifiwe. Ile baba tunafaa kufanya, tusimwasi Mwenyezi Mungu wakati tunangojea Mwenyezi Mungu akuje atimize yale tumemuomba. Hebu angalia Daudi vile amesema, hata kama yeye alikuwa amemwagiliwa awe mfalme, amesema mimi sitaangamiza Sauli. Na unaona amepeana mifano mitatu, sababu alikuwa anajua hakika yeye atakuwa mfalme. Na anasema Sauli ili aweze kuondoka kwa ufalme, Mungu anaweza tumia mbinu tatu. Mbinu ya kwanza amesema ni Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe amuue, ama aende vitani. Iko pale mstari wa 10 inasema, na hapa kwa Mwenyezi Mungu aliye hai kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe atakayemuua Sauli, ama siku yake ya kufa itafika, au atakwenda vitani na kufia huko. Daudi amejizuia kufanya dhambi. Wakati huu tunangoja Mwenyezi Mungu akuje atende mambo mazuri katika maisha yetu, nasi tunafaa kujifunza na hao watumishi wa Mungu. Tusimwasi Mwenyezi Mungu. Wakati unangoja, usimwasi Mwenyezi Mungu. Kuna watu wengine wanaambiwangwa ama huo naambiwa kuja na huku ni kuonyesha mahali unaweza pata nguvu ama unaweza pata msaada ya lile jambo unataka. Hawa watu unaona waliweka tumaini lao ndani ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine ambao wanaomba familia, unashindwa sasa mimi nitapata familia lini? Eka tumaini lako ndani ya Mwenyezi Mungu. Usikimbie. Ngoja Mungu wakati wake ukifika atakuja na atakubariki na familia. Wengine wanaomba Mungu awapatie watoto. Wengine wanaomba Mungu awapatie kazi. Wakati huu tunaomba Mungu atupatie viongozi ambao wametoka mikononi mwake. Tunaomba Mungu atupatie viongozi ambaye wataongoza kwa haki na kuondoa mabaya yale mabaya inatusumbua kama nchi. Ni vyema tujue ya kwamba tukiweka tumaini letu ndani ya Mwenyezi Mungu, Mungu ni mwaminifu sana. Na wakati wake ukifika atakuja na atatutimizia mahitaji yetu. Mradi tu tusifanye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tusifanye dhambi. Na huwa narudia sana. Tusimwasi Mwenyezi Mungu. Sababu ukifanya dhambi basi naye utakuwa umeharibu uhusiano wako na Mwenyezi Mungu. Na sababu ya hiyo Mungu hatakujibu ama hatakutimizia kile ambacho umekuwa ukiomba. Kwa hivyo wakati huu ni hali ya kugojea. We should have patience and we should be gentle. Bwana Yesu asifiwe. Ile hali ya kugojea, na hiyo ni matunda ya Roho Mtakatifu. Patience. Tuile na ile hali ya kugojea, tukijua kwamba maombi yetu si ati hayasikiki na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametutegea masikio. Lile jambo unaomba ujue Mungu analisikia. Wakati huu tumetoka kwa tulikuwa tuna worship na tumeomba sana. Yale maombi umeomba ujue Mungu amesikia. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaelewa hayo.
Mungu amesikia hayo maombi yote umeomba, Mungu amesikia. Lakini inaweza chukua muda ili uweze kujibiwa, sababu kuna ule wakati ambao unafaa wa Mwenyezi Mungu. There is the right time of God. Pengine hao unaomba Mungu akuje saa hii hii. Kuna wengine hapa unasemanga maneno ambayo si ya busara, kusema Mungu nataka Mungu ukuje na usitumane. Si mambo ya busara hayo. Si maneno ya busara. Wewe Ngai uka na ndugatumane. Mungu huwa anasikia hayo maombi. Nimesema si mambo ya busara. Ni vile hali hiyo mtu huwa amesukuma sana na hilo jambo mpaka naomba Mungu, wewe mwenyewe nataka ukuje. Lakini hivyo sivyo tunafaa kufanya ama kusema. Tunafaa kuweka tumaini letu ndani ya Mwenyezi Mungu, tukijua kwamba yale mambo huwa tunaomba Mungu huwa anasikia, na wakati wake ukifika atakuja na atakutimizia. Liwe jambo kubwa ama jambo dogo, liwe ni jambo la afya, liwe ni jambo la masomo, liwe ni jambo la maendeleo, la biashara, la familia, jambo lile lolote tu ambalo naomba, Mungu ako na uwezo. Tunaona kama ni mambo ya maendeleo, tunaona Isaac alibarikiwa sana Mwenyezi Mungu na akawa tajiri. Kwa hivyo hata Mungu anaweza kukufanya uwe tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Usione hali yako uone kama wewe uko ama uko hali ya chini sana kifedha ama kimaendeleo, ushindwe sasa utakuwaje? Ni vyema ujue Mungu ako na uwezo wa kukubariki. Hebu nilikuwa nasoma mahali pengine wakati wa Mordekai na Esther. Sijui kama mwahi soma hiyo hadithi ya Mordekai na Esther. Mnajua Mordekai na Esther? Mordekai alikuwa tunaweza sema ni kama watchman, sababu alikuwa pale kwa lango, alikuwa mlinda lango. Esther naye unaona tu Mungu ametengeneza njia akawa bibi ya mfalme. Unajua yale mambo Mungu alitendea hao watu. Najua ilifika mahali wakajiuliza, tuliwezaje kufika mahali kama hapa? Esther ambaye watu walikuwa wa chini sana, watu wa kudharauliwa, alifika akawa mfalme ama bibi ya mfalme. Naye Mordekai ambaye alikuwa mlinda lango, ile nafasi ilikuwa ya Naaman, ilikuwa ni Naaman ama ni Haman? Anaitwa Haman. Ile nafasi ya Haman ilichukuliwa na Mordekai. Yaani unaona Mungu akatoa mtu kutoka, wacha nitumie hili neno la mlinda lango ama watchman, akampeleka akamuinua juu sana. Ile mali ilikuwa ya Naaman, ya Haman, ilipatiwa hii familia ya Mordekai na ikapatiwa Esther. Kwa hivyo unaona Mungu akatajirisha hao watu. Nimpatie mfano mwingine nao, Isaac alibarikiwa na akawa tajiri mkubwa. Kwa hivyo hiyo ni mambo ya mali. Tunaona watu wengine ambao walipatiwa watoto. Hana alipatiwa mtoto. Abraham alipatiwa mtoto. Hata kama alikuwa amegojea kwa muda mrefu sana, hao walipatiwa watoto. Tunaona Elizabeth naye alikuwa amegoja mtoto kwa muda mrefu sana, nao walibarikiwa na watoto. Nataka kusema hivi, katika hali zote, lile jambo tu naomba Mwenyezi Mungu, ni vyema ujue Mungu anasikia hilo ombi lako, na wakati wake ukifika atakubariki, atakujibu, naye utaishi maisha ya furaha. Namuomba na mnamsihi tusimwasi Mwenyezi Mungu. Kwa wakati huu ni wakati wa kugoja Mwenyezi Mungu. Tuombe, tuweke tumaini letu ndani ya Mwenyezi Mungu na tusifanye dhambi. Sababu ukifanya dhambi, sasa lile jambo ama ile baraka ungepata kutoka kwa Mwenyezi Mungu utaipoteza. Hao watu, hiyo mfano nimesema, waligojea Mwenyezi Mungu, naye Mungu akawa mwaminifu kwao, akakuja na akawabariki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nafasi ni kwetu. Tuishi kwa amani, tuishi hali ya kugojea Mungu, tuishi kwa utakatifu, tukijua kwamba yale mambo huwa tunaomba Mwenyezi Mungu anayasikia, na wakati wake ukifika atakuja na atatujibu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuombe. Baba yetu aliye mbinguni, asanti sababu ya funzo la asubuhi ya leo. Wakati unatuambia tuweke tumaini letu ndani yako, sababu unajibu maombi yetu, unayasikia, na wakati wako ukifika utakuja na utatujibu na utatubariki.
Tunaomba uendelee kuwa pamoja na.